Kwa kweli jimbo la Uzini kwa ukubwa wake na uzito, maana ndo ngome ya CCM. Yaani CCM Zanzibar ngome yake iko kusini, lakini particularly ni jimbo la Uzini. Umeona, kwa sababu mkoa wa Kusini una majimbo matano, wilaya ya Kusini ina majimbo mawili, Makunduchi kwa dada yangu Wanu Hafidh Ameir pamoja na Paje kwa kakaangu Sanya. Lakini wilaya ya Kati Unguja ndo inapatikana hiyo Uzini, ina majimbo matatu. Ina jimbo la Tunguu kwa kakaangu Meja Kibeshi, lakini ina jimbo la Chwaka kwa kakaangu Ramadhani, lakini ina jimbo ambaye mwakilishi wake ni Mheshimiwa Gavu, tunamuita OG, lakini ina Uzini kwangu mimi mwenyewe Ali Haidari Madewea. Kwa mchakato ulikuwa mkubwa na ulikuwa mzito kwa kiwango hicho nilichokwambia, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu, mchujo ulivyokuja tukajikuta kwamba tumerejeshwa. Maana yake tunaishukuru kamati kuu kwa sisi sote sita, kwa niaba za wenzangu watano kuweza kupata hiyo nafasi ya dhahabu. Umeona, kwa sababu hukuwa na njia nyingine zaidi ya kusubiri maelekezo na vikao. Kwa maana lazima ulikuwa uwe mtiifu, na tulionyesha utiifu huo mwanzo na mpaka sasa, na tutaendelea. Sababu moja kati ya chama chetu raha yake vijana tunapikwa kwenye tanuri la kutii viongozi wetu. Basi mchakato ulivyofika, majina yalivyorudi, tukaingia kwenye ushindani. Ushindani ukawa mkubwa kwa sababu unavyopima ile pressure unaiona, kushindana na mtu kama huyo naibu waziri mwenye nafasi zake tatu za ubunge na uneki, lakini pia kuna mwingine huku akawa ni huyo mstaafu DG na wengine ni wazoefu. Unajiangalia wewe unajiona ni mtu tu wa kawaida. Kwa kweli shughuli ilikuwa kubwa, lakini niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Uzini, kwa kweli wametenda haki, na hivi ndivyo tunavyotakiwa wanachama wa chama chetu wawe au viongozi. Mpimeni mtu kutokana na uwezo wake. Kwa bahati nzuri yeye alikuwa kashabahatika miaka 5, wamemuona, umeona, nadhani wakahisi walivyohisi, na mwisho wa siku wakafanya maamuzi waloyafanya.
Walioyafanya.
Si jukumu langu. Sisi tulipita kuomba kura, tukanadi sera zetu, mwisho wa siku wakatuelewa kwamba nadhani tukimpa fulani tunaweza tukafika. Umeona? Kwa maana hiyo nikabahatika katika mchakato ule wa kiuchaguzi kupata kura 915, na aliyenifuatia akawa amepata kura 395, na wengine akafata na kura 100, na mwingine akafata na kura 61, akaja mwingine na kura 53, na wa mwisho akawa na kura 41. Kwa maana hiyo, kwa kishindo hicho, kwa pale nikatangazwa mimi ndo niliongoza kura za maoni. Kwa maana hiyo nikatulia tena kama moja. Naibu wangu Katibu Dimu anakwambia unatulia kama moja. Kuongoza kwa kura za maoni hakukufanyi kuwa unaanza kupandisha vibega juu. Basi tukatulia. Chama kikaanza tena mchakato kama ulivyouona ule, kuanzia majimboni, tukaja zetu wilaya, mkoa na kamati ya maalum. Kule kwetu Zanzibar kuna kitu wanaita kamati maalum ya CCM, kamati maalum. Badala ya hapo tena kuna kuja kwenye kamati kuu, kisha mwisho wanamaliza halmashauri kuu. Basi pressure ikawa pia iko juu, maana huwezi jua, unashindana na vigogo. Anything can happen. Unaweza watu wakapindua meza wakati wowote. Lakini mwisho wa siku pia chama changu kilichoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wake na wasaidizi wake kina Mzee Wasira na Dr. Hussein Ali Mwinyi na kamati kuu yote ile uliyoiona, wakahisi na wakaakisi kwamba kijana anaweza akatusaidia katika kupeperusha bendera. Na mimi nilipoona tarehe 23 wanataja jina nikashukuru na nikaswali. Kwa sababu nilikwenda mara ile nikatokea watatu. Haikuwa riski. Umeona mara 20-20 ile. Lakini nikatulia kama moja. Siku zedoa, siku.
Pinga wala sikufanya chochote. Nikashukuru kwa sababu bahati ilienda kwa mtu wa nne. Hiyo ndo historia. Lakini tukatoa mashirikiano kikamilifu. Umeona, nimekosa watatu kenda wanne, tukafanya mashirikiano. Na yeye nategemea atanipa mashirikiano.
Tunaamini hivyo.
Amin.
Sasa kwa kura hizi inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna uungwaji mkono wa hali ya juu.
Kweli.
Lakini hivi karibuni tumeona kwenye mitandao zikisambaa picha pamoja na video. Nini kilitokea? Zikionyesha kwamba kana kwamba hukuwa umeungwa mkono ukiwa uko mwenyewe na watu wachache. Unaweza kutueleza labda kitu gani ambacho kilitokea?
Unajua wanahabari, hii dunia siku hizi ya kimitandao. Na hata kwa mfano mzuri marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, maendeleo wanaoyafanya. Kwa mfano kule Zanzibar flyover ndo kwanza tunaishuhudia kwa utawala wa Dr. Hussein Mwinyi. Lakini wapo baadhi ya wapinzani wanaona kwamba hana alichokifanya. Lakini tumekaa miaka 60 Dr. Hussein Mwinyi ndo anatuonesha jamani flyover ndo hizi. Umeona eh? Sasa hawa watu wapo, lakini hata na huku mama anatumia foara, lakini wengine wanaona nothing na foara zake alizokuja, jamani rudini nchini, njooni mfanye siasa za kistaarabu. Watu wanaona is nothing. Sasa hauwezi ukawalazimisha watu wote kukupenda, na likitokea hilo ni shida hiyo. Lakini pia hutakiwi kuchukiwa na wote. Ikiwa hivyo nayo shida, maana yake unatakiwa upendwe na walio wengi, kisha wachache wao wanakukriticize. Ni mfumo wa maisha ulivyo. Kwa hoja yako hii ulionambia, inawezekana wachache sana wameona wafanye hicho walichokifanya, lakini mimi nimewasame kama ni kiongozi wao, na imani ukweli watauona kwenye mikutano ya kampeni, na hata hapo waliona baadhi ambao wamezipata zile nyingine wakaona kwamba kweli jamaa na watu. Umeona? Na hapo ilikuwa gari imeenda kupinda. Enda kupinda kurudi kwa ajili ya kuelekea kwenda kupeleka, kwenda kuchukua fomu. Kwa mtu akatep kidogo tu kama sekundi 2 sijui 3 zile. Kupinda kwa gari kuja hivi. Maana yake ile vibe iliyokuweko huku hatari sana. Sasa nyinyi ni wanahabari, mnaweza mkatengeneza mambo yenu mkaiona katika uhalisia wake. Yeah.
Kwenye vitu kama hivi kuna pengine unaweza kuhisi kuna kuhujumiwa au watu wanapanga njama pengine kuchafua au kutengeneza taswira tofauti. Hii inakupa mtazamo gani?
Inawezekana hicho kitu kipo, lakini kwenye chama chetu cha Mapinduzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake Mzee Wasira na Hussein Ali Mwinyi akiwa kama rais wa Zanzibar, wanapofanya maamuzi ya wagombea wa kitaifa, tunaenda kuwasilisha dola au tunaenda kutafuta dola, maana yake akitokea mtu yoyote, awe kiongozi wa mkoa, awe kiongozi wa wilaya, awe mwanachama wa kawaida, hata kama atakuwa ni mwanachama kiongozi wa kitaifa, kama maamuzi yale yashafanyika na yakatangazwa public, kisha akibainika anakwenda kinyume na matakwa ya kile kikao, kwa sababu tukumbuke kamati kuu kabla ya kukaa inakaa kamati ya maadili ya kitaifa, ambayo ni chombo kikubwa sana hicho, kinaangalia mgombea mmoja badala ya mwingine, tabia zake, hulka zake, na ndo mpaka tena wanasema huyu tunahisi, kwa sababu Mungu ndo hashundi na kila kitu, lakini binadamu wanakuwa washaangalia kwa kina, huyu anaweza akatufaa. Maana yake unapokuja wewe mtu mmoja au kikundi cha watu ukawa unashindana na yale maamuzi, kwa sababu raha ya kwenye CCM, chama chetu cha CCM, mchakato ni mrefu. Nadhani umeona, si kama unakwenda papa papa wiki moja imeisha, ulichukua mwezi mzima. Wameanzia chini, jimbo wapi, mpaka unafika kule, kesha wewe tu uwe hujaridhika.
Na ndio maana kwenye chama unatakiwa wakati mwingine maamuzi yanaweza sikufeve wewe, ridhia. Na kuna wakati utaweza maamuzi yakakufeva, na ndo ilivyo, ndo maisha. Sasa hili likijitokeza kama hivyo na tukiupata ushahidi uliokamilika, huyo tunamwita ni msaliti. Na hukumu ya usaliti ni kufukuzwa chama. Kwa wenye kazi zao sitaki kuwasemea, wanaendelea kushughulika nao kujua ilikuwaje na nini na nini, na mwisho wa siku akijiridhisha. Mimi nimekuwa kama bwana harusi, tasikiliza maelekezo tu, bwana vaa koti, fanya hivi, basi tena alivyofanya atajijua mwenyewe. Lakini tuna support kubwa sana, tena sana tena sana tena sana, na support hiyo ndio inanifanya sasa nianze kutroti kwenda kupeleka maendeleo kwa kushirikiana na hao wenzangu. Wanauzini kwa kweli nina deni nao kubwa. Nazungumza mimi kama mimi sasa, kwa sababu ndo niloomba ridhaa ya ubunge. Najua imani yao kwangu, na ndo maana wakatia kura nyingi zile za ndio. Lakini vile vile najua wana mapenzi makubwa kwangu, kwa sababu tulipotesti mitambo tu kwenda kuchukua nadhani mimi ndo niloongoza Zanzibar. Shangwe lilikuwa kubwa sana, Wameitika.
Watu wameitika.
Nadhani masaa 4 yamefika kuzuia barabara pale, na shangwe lile. Na hata mikutano yetu yatakuwa mikubwa hivyo hivyo, kwa sababu jimbo la Uzini ni kubwa na ndo ngome ya CCM. Kwa maana hiyo wategemee makubwa sana kutoka kwangu, hayo ambayo nilikuwa nishayazungumza, na nitakuwa nao karibu, lakini pia nitajitahidi kuvunja makundi na nitajitahidi kuleta mashirikiano, kwa sababu unaweza ukawa na vitu vingi vizuri, lakini kama hakuna mashirikiano, kama kuna makundi, hayo yote miaka 5 yataisha na wewe unajikuta unakaa kama alivyokaa mwenzako, unaondoka. Hatukusudii kukaa kwa miaka 5. Tunakusudia kudominate lile jimbo na tunakusudia kufanya mambo mengi mazuri tena sana. Na jimbo la Uzini vijana ni wengi. Vijana kwa maana wanaume, lakini vijana wanawake ni wengi. Na wazee tunao. Kwa tutasikiliza ushauri wao wazee, lakini na vijana wategemee makubwa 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 kwa mbunge wao mtarajiwa Ali Haidar Madoea, na tutakuwa bega kwa bega. Mimi sitokuwa mbunge wa kukaa Dar es Salaam wala Dodoma. Nimepata nafasi, nitarudi jimboni kwenda kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku kipimo changu, ajira yangu ni kwa wananchi wa jimbo la Uzini kwa muda wa miaka 5.